Zake kwanza Shabalala, maana mlikuwa mnaumia alipokuwa Simba na sasa hivi yupo huru na mnaona kabisa ni kwa jicho la nyama anakuja upande wenu.
Labda ndugu mtangazaji Mula, mimi nikwambie kitu kimoja. Nikwambia hapa tuzungumzie mpira vile unavyotaka.
Lakini tumzungumzie Mohamed Hussein Shabalala Zimbwe Junior,
Sio vile unavyotaka. Unafika wakati kwamba mchezaji anaweza kawa yuko kwa makolo, lakini wewe mpenda mpira unajua yule ana kitu. Sawa.
yule mali
Mimi binafsi yangu kwa wachezaji ambao kipindi hiki ambao wanacheza Simba, mimi fullback zangu kiniambia vilikuwa mbili. Shomari Kapombe na Mohamed Hussein Shabalala.
Baba Esther Zimbwe Junior.
Ni wachezaji ambao wamekaa katika muda mrefu kwenye uwezo ambao unaofanana. Inaonyesha moja kwa moja wale walikuwa na vipaji vya nini vya kucheza ule mpira. Zimbwe mpaka leo nakwambia tena ni mchezaji ambaye sisi kama wana Yanga tunakuja kupata furaha kupitia Zimbwe. Na imani yangu mimi katika mchezaji ambaye tumewabomoa Simba, mchezaji ambaye anakuja kutusaidia 100% ni Mohamed Hussein Shabalala. Alafu umeona juzi imekubali ile. Ngoja tuache huko. Nakwambia juzi mbele imekuwa, lakini ngoja tuache. Turudi hapa hapa.
Imekubali vipi kwanza ya juzi?
Nakwambia hivi, ile imekubali. Anakwenda Shabalala kushambulia, Defender anakuja kuzuia. Akaenda huyu anakuja Baka anakuja kuzuia. Naona kabisa moja kwa moja ile inaanza imeshakubali.
Isha click.
Imesha kliki. Kwa hiyo ninachosema mimi, Zimbwe Yanga Afrika katika matofali ambayo tulikuwa tunachukua pale Simba ya kila msimu, huwa 80% ya kuisaidia Yanga kila mechi. Kwa kila mechi tucheze. Sababu ni kweli ambayo tulikuwa tunachukua wengine wanakuwa alikuwa wengi moja kwa moja kwenye timu. Lakini anaonyesha kabisa kama Boka asipojiangalia akasema kuna mtu hapa amekuja mkubwa kuliko mimi, anaweza kukaa benchi ya Shimidi sana akacheza, kwa sababu ni mchezaji ambaye anaonekana kabisa anakupa kila kitu, kila kitu anakupa, kila kitu anakupa. Ukimwambia ushambulie twende, ukimwambia tuliza timu anaweza, ukimwambia ni yaani mchezaji ambaye kila kitu anakupa. Yaani kama viongozi wetu kwa mtu amemsaini, kama amemsaini mchezaji tumefanikiwa. Lazima kuambia. Kwa kila mwaka yaani tunaweka mfumo, yaani engineer anatengeneza mfumo. Kila mwaka wa msimu sisi tutakuwa tunabomoa Simba.
Yeah.
Mchezaji mmoja tunamwona Simba tunambomoa. Hata kama asicheze. Lakini kila msimu tunaibomoa Simba. Na sipoliangalia tuseme kila mwaka tunalibomoa. Kwa sababu hakuna mchezaji ambaye sasa hivi hataki kuchezea Yanga. Yaani huo ndio ukweli. Wa Kitanzania au hata hapa kati Afrika Mashariki na wapi hapa hakuna. Kwa hiyo nadhani wewe yule Kouma tumempata kwa sababu gani? Yule kamuuliza kaka yake Djigui Diarra, bana vipi? Akamwambia twende baba, huku na mali, huku kuna burudani. Umeelewa? Ina maana kwamba sisi sasa hivi kila nchi sasa hatuwezi kuangalia Kenya. Hatuwezi kuangalia Kenya. Hata kama tutakuwa mchezaji ambaye, lakini na imani kabisa Mkenya bado. Hivi Mkenya, yaani kutuvusha Mkenya na tuvuke katika ile nchi hadi tunataka sisi.
Unataka useme sasa kwa upande wa Simba kumpoteza Mohamed Hussein Shabalala ni bonge moja la pengo kwa upande wao, na mlikuwa mnaumia kipindi anacheza Simba.
Sio pengo, Simba anaita mangonyo. Yaani sio pengo, Simba bado anaita mangonyo. Yaani mtu yuko na meno ya mitano, anaitwa mangonyo. Pengo yaani tunasema moja yale mangonyo. Yaani kule kutavuja sana. Kule kutavuja sana. Bora juzi tumetoka kupoteza. Shomari Kapombe kila akiumia watu wanaomba arudi. Sio kwamba kwa nje hakuna namba mbili, wapo, lakini jana kwa kama yote Shomari Kapombe hakuna.
Hakuna.
Ina maana wale tuseme sio wamecheza biashara gani ambayo wamefanya wale. Yaani biashara ambayo ni ya ujinga mtupu. Kwa sababu wewe una fullback ambaye anakupa kila kitu. Alafu unasema wewe tumeshindana naye, unaona mchezaji mwingine na kumpa hela nyingi. Hivyo wale yaani wale kama mata chini bwana.
Na Kapombe mnamtaka?
Ah, hamna. Hatuwezi kuchukua wote, itakuwa tunaumiza sana. Tutawaacha kule kule Kapombe amalizie. Ila kama kuna mchezaji ambaye ataperform msimu huu, yule Soa yule. Kama ataonyesha kweli ubora tunaotaka sisi, anakuja Yanga Afrika yule.
Atarudi kwenye timu yake ya
Yule Yanga Afrika anakuja tena kesho. Hivi wewe nikwambie, yule binadamu Mwenyezi Mungu ametumba kusameheana. Umeelewa? Binadamu Mwenyezi Mungu ametumba kusameheana pale tunapokoseana. Kama wewe kuna sehemu amekukosea, mnaweza mkaa chini mkaongea akaisha. Mfano mzuri, watu walichukia sana Faisal kwenda Azam, na Faisal aongea mengi sana kuhusu Yanga, lakini mwisho wa siku alipofanya interview pale kwenye nani ile pale ya Azam ile kwenye nini ile media day, akasemaje?
Media Day ya
Mimi na rais tunaongea, tunawasiliana, tunashauriana. Haya, wewe ukikasirika unakasirika wapi? Kama anakuambia mtu ambaye alikosea washasameana, wanaongea, wewe unakasirika na nini? Kwa ile pale wanakuambia tena mchana picha wao wanajua kama kwao lile ndio pigo, ili kwamba ajiaminishe kwamba ile sio kwao.
Mke wa mwenyewe wa mwenyewe tu.
Bwana mke
wa mwenyewe wa mwenyewe hawezi kujidai naye hata kama atakuwa anakupa nini, lakini mwisho wa siku ameolewa huyo. Na maana yule Jonathan Sowah kama ataonyesha uwezo yule mke wa mtu atarudi tu kwenye ndoa yake. Kwanza kiongozi anayemiliki yule Yanga, mlezi wa Yanga mwenyewe, wewe ukumbuki kwenye la mchezo alisema hatuchezi. Au wewe umesahau? Sasa unasema kwa mbele sio lazima ndio pale akafanya mazoezi pale. Afanye mazoezi pale makubwa, baada hapo arudi nyumbani aje kuisaidia timu yake.
Shukrani sana.
Asante.